Nasema asante kwa jioni ya leo. Tuko kujifunza, tuko kusikia. Tuma neno lako, amsha mioyo yetu na maisha yetu yasibaki vile yalivyo. Tunalitukuza jina lako. Nikiomba Bwana mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Tuma neno lako lituponye na kutuondoa kwenye kila maangamizi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi kwa ajili ya kazi nzuri. Tumekuwa tukizungumza kuhusu namna ya kutandawaa, how to occupy. Namna ya kutandawaa, how to occupy. Na nikawa nafundisha namna ya kulikabili neno la kinabii. Kaeleza kwamba namna ya kwanza ni kwa kuhakikisha kwamba una imani iliyothabiti na uweke imani yako na ujasiri wako wote na tumaini lako katika ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kurudi huko, lakini jana tukaongea kuhusu maombi na neno. Haleluya. Nikagusa kwa sehemu, sikumalizia. Na kwa leo nataka nipite tu sehemu kidogo, alafu nitaenda kwenye kile ambacho natamani tujifunze siku ya leo. Tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waibrania sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa tunaongelea habari za Yesu akiwa anapeleka maombi kwa baba yake, na tunaambiwa kwamba alilia, aliomba maombi ya ndani na yalikuwa ni maombi ya machozi na kilio. Hapa wanazungumzia kuhusu maandiko pale kwenye kitabu cha Mathayo, wakati Yesu yuko Getsemane anaomba kwa habari ya kukabili msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa kwamba aliomba kwa yeye anayeweza kumuokoa, na alifanya maombi akafanya na dua pamoja na nini? Na kulia, kama sisi tunavyofanya mara nyingi. Lakini tunaona maombi yake yalikuwa na matokeo kwa sababu ya kitu kimoja, ingredient au kiungo kimoja kilichosababisha maombi yake yaende ni kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Ndio maana nawaambia watu wakija ofisini nikiwa nawahudumia, cha kwanza kabla sijakuombea, umeokoka? Je, umempa Kristo maisha yako? Kwa sababu kama hauwezi kumcha Mungu, maombi tutakayoyafanya yanaweza asiwe na matokeo kama yanavyopaswa kuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yote anayeomba na anasema haoni matokeo, namuuliza, je, unamcha Mungu? Haleluya. Biblia ya Kiingereza inasema kwenye andiko la King James, hilo hilo andiko anasema who in the days of his flesh, anasema Kristo akiwa katika nyama, yani akituonyesha kama Kristo akiwa kama wanadamu kama sisi tulivyo na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akiwa katika flesh, akiwa katika nyama, he offered up prayers and supplication. Sasa supplication ni maombi kwa mtu mwenye nguvu ya kubadilisha hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inaitwa dua. Sababu watu wengi wanauliza dua ni nini? Dua ni uko kwenye hali ambayo huwezi kuchomoka, na mtu pekee mwenye nguvu ya kukutoa unamuomba akutoe katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu unadaiwa deni kubwa sana, basi unaenda kwa yule mdeni na unajua siwezi kabisa kulipa hili deni, lakini nitamsii. Ni namna ya kusii kwa sababu huna njia nyingine ya kutokea. Ndio dua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alifanya maombi. Maombi ni kufanya niliwaambia jana, maombi ni mahusiano, ni mazungumzo tu ya kawaida. Lakini alitoka kwenye kuwa na mazungumzo ya kawaida kwenda kwenye hatua ya dua, kwenye kuomba kwa namna ambayo haielezeki, hana msaada mwingine, hana namna nyingine ila kutaka msaada kwa Mungu. Na Biblia inasema alifanya hivyo kwa machozi, strong crying and tears. Hapa kuna vitu viwili. Kuna crying and tears. Kuna kulia na machozi. Watu wanaonaga machozi akitoka umelia, hapana. Sababu kuna mtu hata akiwa na furaha sana, akicheka analia. Sasa hapa kulikuwa kuna kilio Na machozi. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema strong crying, ilikuwa ni kulia, ni namna ya kuomboleza isiyoelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Strong crying. Na anasema alifanya yote kama sisi tunavyofanya. Anasema alimuomba yeye ambaye anaweza kumtoa kwenye umauti, na anasema and was heard in that he feared. Bwana Yesu asifiwe. In that he feared. Ukienda kwenye andiko jingine, tafsiri nyingine New Living Translation, anasema pale chini, tunaangalia pale chini tu, New Living Translation anasema and God heard his prayers because of his reverence for God. Mungu alisikia maombi ya Yesu kwa sababu ya reverence. Bwana Yesu asifiwe. Reverence ni hali fulani ya kumuhofu mtu. Sio hofu kwa sababu anaweza kufanya chochote, ni hofu kwa sababu ya uwezo mtu alioubeba. Ni kama sasa hivi Mama Samia akiingia hapa, ukasikia rais wa Jamhuri ya Muungano, wengine wanaona kwenye TV, lakini atakapokuja na lile jopo lake na kila kitu, kuna aina fulani ya utisho. Kwa hiyo unakuwa sio nidhamu ya uoga hiyo. Hiyo ni nidhamu kutokana na cheo alichonacho. Hofu inayotandawaa akiingia, uwepo wake unakuja na hofu fulani. Sasa unapokuwa hata ukimsalimia, saa nyingine hata wewe sio mtu wa kupiga magoti, lakini unajikuta kwa sababu ya ile hofu iliyopo na ule utisho uliopo, unakuwa in reverence, unajikuta hata mpaka unataka kupiga magoti au unajikuta umeinama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alikuwa na reverence na Mungu ya kiasi hicho, kiasi kwamba maombi yake ndio yaliokuwa na matokeo kwa sababu ya hiyo reverence, hiyo hofu ambayo ilikuwa ile hali ya kujinyenyekesha na ile hali ya kumuhofu Mungu ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kwenye yale maombi niliokuwa nakizungumza kama sehemu ya kupata maandiko, ya kupata matokeo ya andiko ambalo tumelipokea mwaka huu, ni lazima uende with a reverence heart for God. Lazima uwe unampenda Mungu na kujua ukuu wa Mungu kiasi kwamba ukisimama mbele za Mungu unasikia kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanaweza kwenda mbele za Mungu akafanya vyovyote wanavyojisikia. Mtumishi mmoja nilikuwa nasoma kitabu chake, alikuwa anafundisha kuhusu siri za maombi, akasema hata kuna saa, pamoja na kwamba Mungu anakujua ulivyo hata kama huna nguo, lakini anasema kuna saa kwa sababu unajua unaenda kwenye uwepo wa Mungu, hata kama ni nyumbani kwako chumbani, inabidi udress up kumkutana na Mungu. Unavaa ili kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya heshima tu, kama vile ambavyo ungetokea mbele ya rais leo kwamba hauwezi kuvaa, hata kama hujazoea kuvaa suti, itakubidi kwa protocol za rais lazima uvae nini? Lazima kuna namna, lazima uonekane ili uingie kwenye nyumba ya kiongozi au nyumba ya rais wa nchi hii au kiongozi wa nchi yote ile. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna namna ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa Tanzania, sitamtaja jina kwa sababu ni mambo ambayo hata yeye hapendagi sana ya vumisho huko. Alipewa siku moja kwenda kulihutubia nchi ya Marekani. Kama sio Marekani ilikuwa Ujerumani. Na alibidi apigwe, anaongea wanamwambia bado hujakidhi vigezo vya kuongea na nchi. Kwa alifanyiwa kama darasa kwa wiki 2 mfululizo ndo aweze kusimama mbele ya nchi kuweza kuzungumza. Na anajua Kiingereza, anajua lugha, ana maarifa na ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanya mambo makubwa sana, ambaye ameshauri watu wakubwa sana. Lakini alipofika pale kuna namna huwezi kuongea kama wengine wanavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoenda kuzungumza na Mungu, huyu Mungu anatisha. Kuna namna, kwa sababu hatumuoni kwa macho na kwa sababu nyakati hizi madhihirisho yake hayaonekani wazi, kuna namna watu wanamchukulia Mungu poa sana. Kuna mtu mmoja alitengeneza vichekesho kwenye internet, akawa anaonyesha maisha ya watu waliookoka wa Pentekoste, na hajaokoka. Alikuwa tena ilikuwa Arusha hapo kwenye vituko vya Arusha nadhani, vichekesho. Anasema ukiwakuta walokole wako wanena kwa lugha, anasema rabashakata, alafu anafukuza watoto. Yaani tumefika hiyo ndio level ambayo tumefika. Kwamba unaweza ukanena kwa lugha ukamwambia mtoto, hey, acha upumbavu, toka hapo. Hey, alafu kaendelea na lugha, alafu umeelewa? Yaani kuna namna hiyo protocol ya maombi ambayo, na ndio maana matokeo hayapo, kwa sababu Mungu anajua these people are playing. Tunakuwa tunafanya maombi ili kutimiza sharti kwamba leo tumefanya nini? Tumeomba. Lakini ile reverence itakayomruhusu Mungu ajidhihirishe hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kwenye kitabu cha Amplified inaelezea hilo hilo andiko, Amplified naipenda, inaelezea kwa uzuri ni nani anayeongelewa. Anasema in the days of his flesh, Jesus, Yesu, Sio mtu mwingine. In the days of his flesh, kipindi akiwa katika damu na nyama, akiwa na mwili kama mimi na wewe, Yesu alipeleka, offered up definite special petitions for that which he not only wanted but needed. Alipeleka maombi sio kwa kile tu anachokitamani, lakini kitu anachokihitaji. Unaona, maombi sio sehemu ya kupeleka matamanio tu, tunapeleka mahitaji, kitu ambacho it is really kinahitajika kwenye maisha yako. Sasa mahitaji yanatofautiana na watu. Kuna mtu kwa level alofika, kuna level fulani ya gari, si ndio? Ndio analolihitaji. Lakini kuna mtu kwa level fulani ukipata hata bodaboda tayari ni hitaji. Kwa haya mahitaji yanaweza katofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine sasa hivi ada za watoto ndio hitaji la msingi, ni hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ni afya, lakini lazima ukienda na hicho kitu kiwe ni hitaji, sio tu matamanio. Natamani tu ningekuwa mwaka huu nina friji 3, tamani mwaka huu ningekuwa na fremu 4. Sio matamanio, lazima kiwe ni hitaji. Not only what he wanted but what he needed. Sisemi sasa tusipeleke tunayoyatamaniwa matamanio yetu, maana Mungu anasema atajibu matamanio ya moyo wetu. Lakini unaambiwa kwenye nyakati za maombi ni kupeleka a need. Ndio maana unatakiwa ukiomba usiwe mtu ambaye leo umeomba hiki kesho umeomba kile. Lazima mtu akitrace maisha yako kwenye maombi anaona kuna kitu unakiombea kwa sababu ni cha umuhimu. Yesu aliomba mara tatu, kikombe kimwepuke. Hakubadilisha hata maneno. Akirudi kwa Baba anasema kikombe hiki kiniepuke, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Anarudi. Angeweza kurudi nyakati nyingine aseme kulingana na Wakorinto ngapi? Alibaki kwenye maneno yale yale mara tatu mfululizo kwa sababu it was what he needed. Ni kitu alichokuwa anakifanya nini? Anakihitaji kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Amplified inaendelea inasema baada ya amelia amefanya nini? Hapo chini ndo napopapenda anasema he was hard because of his reverence towards God. Alafu anaelezea reverence ni nini. Anaelezea sasa hiyo ambacho nilikuwa najaribu kuwaelezea muda mrefu ni nini. Anakielezea his godly fear, alikuwa na hofu ya Mungu. Hizi ndio sababu zilizosababisha maombi yake akajibiwa. Cha tatu anasema is piety. Amekuwa na uendelevu. Piety ni kitu unachokifanya kwa muda mpaka kimekuwa kama wewe. Kwa hiyo ndio maana anasema hatuombi tu tukiwa tuna mahitaji, tunatakiwa tuwe na mahusiano ili tunapoingia Mungu akiangalia anakumbuka kwamba tumekuwa na, hatuja leo kutafuta mkate, maana tumekuwa na mahusiano naye muda mrefu. Ndio maana hata wana wa Israeli walipomtafuta akasema Yesu leo hatujakuona, akamwambia nyie najua mnanitafuta sio kwa sababu ya kitu kingine, ila kwa sababu ya mikate mliokula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. His piety, mwendelezo wa Yesu kuomba. Biblia inasema asubuhi mapema akaamka akaomba. Jioni akitoka kwenye huduma anapanda juu mlimani anaomba mpaka wanafunzi wakamwacha. Alafu mchana katikati ya siku Biblia inasema akajiepusha katikati ya watu ili aende kuomba. Si mwingine unasikia alikesha usiku kucha akifanya nini? Akiomba, ndo akaja akachagua wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unamwona Yesu alikuwa na hayo maisha ya kuomba mpaka wanafunzi wake wanasema, Bwana tumeona kitu tofauti kwako, tufundishe kuomba. Tufundishe kuomba. Maana yake walipokuwa wanakaa naye kuna namna maisha waliyaona, maombi yaliyowatamanisha. Akasema kama Yesu anaomba hivi na sisi atufundishe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa piety hii ni mwendelezo. Lakini anasema kitu kingine ni kwamba he shrank from horror of separation from the bright presence of the Father. Hali yake ya kuogopa hata kuondoshwa kwenye uwepo wa Mungu. Hicho Mungu alipokiona akasema huyu mtu nitamjibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni ajabu kwamba kanisani ukiomba mahitaji Mungu akakubariki, watu hawaji kanisani. Na ndio maana watu wengi majibu yao yanafanya nini? Yanacheleweshwa ili aendelee kupatikana. Na sisemi kanisani nikimaanisha kanisani ndio mahusiano. Maana unaweza kuwa unakuja kanisani sana na huna mahusiano na Mungu. Yaani kimsingi ukibarikiwa na Mungu, baraka zinakuondoa kwenye mahusiano ya karibu na Mungu. Kuna watu wanakuja ibada za katikati kabisa vizuri, lakini kimsingi hawana mahusiano ya karibu na Mungu. Ukimuuliza mahusiano yake na Mungu anasema nakuja kila Jumatano. Lakini angalia binafsi maisha yake tangia, kwa sababu Kristo anasema akiingia ndani yetu tunakuwa kiumbe kipya, kale anapita, si ndio? Maanake kama sina ishara ya ukale kuondoka, bado mimi ni kiumbe kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona alikuwa na hofu. Unajua maana ya horo? Hora. Hora ni kwa watu ambao wanaangalia movie za kutisha. Neno horo imetokea kwenye hili neno.
Kitu cha yani kwake ilikuwa ni jambo la kutisha yeye kutolewa kwenye uwepo. Ndio maana pale msalabani alipoacha kumuona Baba akasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona. Hatujai kumsikia Yesu akilia kwa sauti. Tulimuona Biblia inasema Yesu akalia, lakini hapa alilia kwa sauti. Alipiga, ile ilikuwa ni kwa sababu watu walipomsikia alikuwa msalabani. Kumbuka ule msalaba ulikuwa una urefu mkubwa sana, walikuwa wamezungukwa na watu, lakini watu waliweza kuisikia sauti yake. Maana ile ilikuwa ni alipiga ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it was an horror yeye kutengwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara kadhaa nimekuja kwenye ibada ninamwambia Mungu natamani nione uwepo wako. Alafu nikatoka labda watu wakaanza kuabudu dakika 5 dakika 10 bado sisikii kama na connect. Inanisumbua sana. Naambia Mungu haiwezekani leo ibada hii iishe sijaweza kuabudu vile ambavyo napaswa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ibada napokuja namwambia Mungu natamani nione kwamba upo kwenye hiyo ibada. Natamani nisikie kuna kitu ndani yangu kimeguswa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliogopa kutengwa na Baba. Hiyo hali ndio iliyosababisha maombi yake yakapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Message Translation. Anasema nini? Anasema, while he lived on earth anticipating death, Jesus cried out in pain and weeping and wept in sorrow as he offered up priestly prayers to God. Priestly prayers to God. Because he honored God, God answered him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia the Bible in Basic English anasema, and although he, Christ, was a son, through the pain which he underwent, the knowledge came to him of what it was to be under God's order. Hii nimeipenda. Anasema japokuwa Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, kupitia maumivu aliyoyapitia alielewa nini maana ya kukaa chini ya nini, ya maongozi ya kimungu. Sasa sitaki leo kwenda, hili ni somo kubwa sana, sitaki kwenda huko. Lakini mateso na changamoto zina tabia ya kutujenga sisi kuliko watu wengi wanavyofikiria. Kwa sababu ukiendelea mbele anasema he learned obedience through nini? Suffering. Alijifunza utii kupitia nini? Kuteseka. Kwa maana yake unapopitia changamoto ndipo unapimwa utii wako kwa Mungu. Unapopitia kipindi kodi kabisa unataka kutolewa vitu nje, alafu anatokea jamaa hapo anakuambia nitakulipia lakini lala tu na mimi. Kama ni kijana anatokea mama anakuambia wewe kijana kwa nini unateseka? Gari hii hapa na nyumba nakupa. Kwa nini uishi maisha namna hiyo? Hapo una mia na vitu vimetolewa nje au vinakaribia kutolewa nje. Hapo ndo tutajua unamtii Mungu au haumtii Mungu. Kwa hiyo utii wetu na heshima yetu kwa Mungu, hofu yetu kwa Mungu haitapimwa na maisha mazuri. Itapimwa na hayo makasikasi tunaokutana nayo, hayo machangamoto tunaokutana nayo. Ndipo tunapopimwa utii wetu. Maana Biblia inasema kwamba yeye alijifunza kutii kupitia nini? Mateso aliyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Kristo inajengwa ndani yetu tunapojifunza kutii. Haleluya. Na tunapokuwa na hiyo hofu ya Mungu ndani yetu, basi matokeo ya maombi yetu yanatokea. Maana Biblia inasema ni kitu gani kitatutenga na uwepo wa Mungu au upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hataki chochote ambacho anakupa wewe kikutenge wewe na yeye. Kwa maana jana niliwaambia Mungu alikufa kwa ajili yako, sio kwa ajili ya hela zako. Pamoja na kwamba hizo hela Mungu anaweza akataka kama kujaribu nini? Moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue kwamba hofu ya Mungu italeta matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Kitu kingine ambacho unapaswa kukifanya baada ya kupokea neno la kinabii, nisikae hapo muda mrefu, ni kujenga madhabahu iliyo na nguvu. Ni kujenga madhabahu iliyo na nguvu na ambayo inahudumiwa mara kwa mara. Maana ni jambo moja kujenga madhabahu na ni jambo jingine kuhudumia madhabahu iliyojengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nitawaonyesha kuhusu madhabahu. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema twende tu kwenye Kiswahili kwanza, alafu tutakuja kwenye hizi tafsiri. Nasema Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Kamaliza. Alafu Abraham anafanya naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana amemtokea. Yeye kafanya nini? Baada ya kulisikia neno kafanya nini? Kajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie andiko hilo hilo kwenye kitabu cha Amplified. Kumbuka kama una Biblia yako chorea neno uzao wako. Chorea hilo neno mstari uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, then the Lord appeared to Abraham and said, I will give this land to your posterity. Hakuwa anamaanisha watoto wako, alikuwa anamaanisha chochote kinachokutoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana agano na Mungu, ukijiloga tu kaishi karibu naye au moyo wake ukakupenda, ukakufurahia, na wewe unaingia kwenye baraka anazotembea nazo. Maanake chochote ambacho kitakaa karibu na yeye, posterity, chochote kitakachomzunguka, kitakachomkaribia, Bwana Yesu asifiwe, kitafanya nini? Kitapewa hiyo ardhi. Alafu anasema Abraham akamjengea Mungu, Akamjengea Mungu nini? Madhabahu ambaye alimtokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu watakaofurahia haya maneno ambayo Mungu anatuambia mara nyingi hawatakuwa sisi. Na changamoto ni ubinafsi. Yaani changamoto ya Waafrika na umaskini unaoona Afrika, changamoto kubwa tulionayo ni ubinafsi. Tunataka tule leo. Sasa wenzetu wa China na wenzetu wa India wametushinda hapo. Wanajua utajiri huwezi kujengwa kwa mwaka mmoja. Hata mimi ningeishi miaka 70 hata 100 siwezi kutengeneza utajiri. Nachoweza kufanya ni kuandaa mazingira ili nisaidie kizazi kinachokuja kisiteseke kama mimi nilivyoteseka. Kwa hiyo baba ataanza biashara ya maandazi ya kawaida kabisa. Ataanza kuuza barabarani. Atauza, atauza na mtoto wake atakuja kumsaidia kila jioni. Unaona hapo mjini mnawachekaga. Kibaraza jioni mmemaliza biashara, yeye kafungua hapo, kaeka vichipsi, kaeka sijui vinini, chicken nini, sijui nini hapo. Ni familia tu hiyo. Na watoto wako pale wanauza, wanachukua hela, wanarudisha change hivyo. Nenda miaka miwili mitatu, unakuta lile eneo kama sio pale wamechukua frame. Wanamgawa, wanauza nini? Chicken tikka, chicken masala na chips. Huyo sio baba, huyo ni mtoto. Mtoto atafanya, mjukuu atakuja, atapachukua pale, atafungua kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto yetu inakuja hapo kwamba nataka mimi nitoke kama mimi. Ndio maana Marekani mpaka kesho wakichagua rais, hata kama wewe unakubalika na watu, nyuma kuangalia ukoo wako. Wakigundua vizazi 8 nyuma kuna umaskini, hawakuruhusu kuwa rais. Maana wanajua familia itakupresha, utatumia mali za serikali kufaidisha familia yako. Tuseme ukweli, leo sisi hatujafanikiwa kwa sababu kuna watu wanatutegemea. Hicho tu, lakini hela ulionayo ungekuwa unaitumia wewe mwenyewe ungekuwa tajiri wa kupitiliza. Lakini hiyo kuna mdogo wako, kuna mtoto wa binamu, kuna mtoto wa shangazi, kuna fulani, lazima. Yani hiyo hela ni nyingi, lakini haiwi nyingi kwa sababu mwisho wa mwezi simu ni nyingi. Sasa ili usitengeneze hii ikaendelea kwa watoto wako, ni lazima uanze kuandaa sasa mazingira, ukijua ninajenga kitu kwa ajili ya faida ya watu wengine. Mimi naweza nikaiona, lakini naweza sana nisile kutokea hapo. Hiyo ni kwenye huduma, hiyo ni kwenye maisha ya kawaida, hiyo ni kwenye biashara. Ukishaanza kuanzisha biashara ili wewe jina lako tu lifanikiwe, mwisho wa siku ukifa na ile biashara imefanya nini? Imekufa.
Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiwa una plani ya kwamba hiki kitu kikae muda mrefu, unapoanza kuijenga, unajenga ukijua kwamba naweza nisifaidi leo. Kwa hiyo utajikuta unajinyima mno wewe ili kuhakikisha ile kitu inakuwa stable, ili watu wanaokufuata wapite kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akileta ahadi amwambie nitakubariki wewe, anamwambia nitabariki uzao wako. Na kumwambia Ibrahimu wewe utashika malango ya adui zako. Watoto, mbegu itakayotoka kwako, uzao utakaotoka kwako ndio utakaoshika. Yaani wewe wanaweza maadui wakakunyima nafasi, lakini watoto wako wakija hakuna atakayeweza kuwazuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neno hilo, kwa sababu Ibrahim ni mtu anayeelewa, akajenga madhabahu. Twende kitabu cha ili andiko Message Translation nikuonyeshe kitu ambacho Mungu alikuwa anasema. Message Translation. Message Translation inasema Abraham built an altar at the place God had appeared to him. Bwana Yesu asifiwe. Nipe New Living Translation. Sasa hii ndio naipenda kwa sababu imenipa ile maana ambayo nilikuwa natamani watu wengi waione. New Living Translation. Anasema, naona New Living Translation hii hainipi vizuri. Ngoja niangalie hapa kwenye simu. Inasema New Living Translation hii hapa inasema, and Abraham built an altar there to commemorate the Lord's visit. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, and Abraham built an altar there to commemorate the Lord's visit. Kuweka kumbusho ya mtembeo kwamba Mungu alinitembeaga hapa. Kwa hiyo alikuwa na mark mahali ambako Mungu anasikika. Alikuwa anaweka nini? Alama of the porthole of heaven, mahali ambako amesikia mbingu imefunguka. Na watu hawajui siri, kwenye ulimwengu wa roho kuna maeneo ambayo ni porthole of heaven. Kuna maeneo ambayo mbingu eneo hilo liko wazi. Na ambao wanaelewa na wale ambao mimi nimesha nikiwa niko Tarakea, nasoma Tarakea Day, nilishawahi kwenda kusali kwenye mlima ule wa Kenya, ule katikati ya Tanzania na Kenya, wanaitwa mlima wa Mungu. Nilishaenda kusali pale, nishaenda kuomba pale. Ukiomba pale, presence ya pale ni tofauti na mahali pengine ukienda kuomba. Kwa nini? Ndio maana hata unaona manabii wa zamani walikuwa wanaenda juu ya milima, kwa sababu kuna mahali kabisa ambapo pako marked kwamba hapa uwepo wa Mungu upo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipogundua hili ni lango la mbinguni, akajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anaweka hiyo kama alama. Sasa ukienda kwenye kitabu cha Kutoka unamwona mtoto wake anarudi pale, mjukuu zamani anarudi pale, Yakobo. Anapita amechukua nani urithi wa kaka yake kwa vibaya, kaka yake anataka kumuua, akakimbia, karudi, kafika pale pale Bathsheba. Kakuta mawe tena tayari hata hajasimama vile, ili ujue madhabahu ni madhabahu tu, bado iko hai. Alipochukua jiwe moja na kulala, Biblia inasema akaona malaika wanapanda na kushuka, akasikia sauti ya Mungu ikamsemesha. Ikamwambia, hii ardhi ambayo umelala nitakupa kama nilivyomwahidi nani? Babu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndo palokuwa pointi ya kumbadilisha nani? Yakobo. Kuanzia pale tunaona Yakobo anaacha ulagai. Kuanzia pale haikuisha, lakini ulagai ulianza kuanza, Mungu alianza kukutana na ule ulagai hapo. Tunamwona Yakobo anasema kwamba kuanzia leo nitakutolea 10% ya mapato yangu. Ukinitoa hapa na ukanirudisha hapa salama. Aliporudi mara ya pili ndo anapokutana mahali hapo hapo tena na malaika, anamwambia jina lako wewe ni nani? Lakini alianzisha hii connection ya kifamilia ya watu kusikia kutoka kwa Mungu. Kumbuka wakati anamtokea amwambii mimi ni Mungu wa mbinguni, anajitambulisha kwa Mungu wa mtu aliyejenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akampeleka akamrudisha na utajiri mkubwa na akambadilisha jina na Yakobo akawa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa huku nitaenda tu bila kutafsiri ili tumalize kwa wakati. Nitaenda kwa Kiswahili tu. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tutasoma hapo. Nipe tu ya Kiswahili twende moja kwa moja. Anasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti. Sasa ni mtoto wa nani? Wa Abraham.
Kipindi anachoishi ni kipindi cha nini? Cha njaa. Hakuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, Bwana akamtokea, hajaomba. Hakuomba. Kwa sababu kulikuwa kuna mtu alishajenga madhabahu kwenye familia. Kama ambavyo watu wanakuja hapa wanasema nilikuwa nimelala usiku, bibi yangu akatokea, ameshika chungu, amevaa changa, ananiambia sasa kuanzia leo unatakiwa urithi hiki kibobo. Hivyo hivyo Mungu alimtokea Isaka akiwa hata hajamtafuta. Kwa sababu kuna mtu alishasimamisha madhabahu. Mbali na familia anaweza kuishi maisha yote, lakini kwa sababu huyu mzazi alishaanza kwa kutengeneza madhabahu, hiyo madhabahu inamtafuta yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kwa Mungu anaanza kumpa maelekezo. Kumbuka huyu mtu hajawahi kuomba. Hajawahi kuomba. Amekaa tu kwenye mazingira. Ndio maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Unatengeneza mifereji ya maji. Maji yanaweza kafika mahali akazidi akaenda huko yakatoka nje ya mfereji au yakahama, lakini anasemaga maji yanafuata nini? Mkondo. Mwisho wa siku, hajalishi hata anaishi maisha gani, atarudi kwenye yule mkondo uliochimbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakupa pamoja nawe na nitakuwa pamoja nawe na nitakubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Hasemi hichi kwa sababu ya Isaka. Anasema nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Hii haikuhusu wewe. Inahusu mtu ambaye alikubali kuniwekea nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4. Nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kile kile alichomwambia baba yake. Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, mtakuwa baraka kwa watu wengine. Mstari wa 5 anasemaje? Kwa sababu Ibrahimu aliisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa hiyo nafanya hivi kwa sababu ya baba yako, kwa sababu niliposema naye aliamini, akajenga madhabahu, akaweka kumbukumbu. Kwa hiyo ile madhabahu inadai mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hivi ndo madhabahu za babu zetu zinachofanya. Kwa sababu tumeendelea kisayansi, tumeendelea kiteknolojia, tunasema sasa hivi tumekata ule mtu. Nafikiria kukata ule mti ambao ulikuwa unafanyika kwenye unafanyika matambiko ndio umetoa madhabahu. Tumefukia lile shimo. Unafikiria kufukia shimo ndio umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa siko kukutisha na kueleza uhalisia wa madhabahu. Sasa zile ng'ombe, zile mbuzi, yale maneno sasa kwa anafanya katika ujinga na kila kitu, lakini mpaka leo zinanena. Mpaka leo zinafanya nini? Ndio nguvu ya kujenga madhabahu. Na huwezi kushinda madhabahu bila kujenga madhabahu. Kama ambavyo huwezi kushinda agano bila kufanya agano ambalo ni kubwa la juu zaidi ya lile agano lililofanyika mwanzo, linalolipa gharama ya juu. Ndio maana katika kitu ambacho Mungu aliona ili uweze kulipa, ili uweze kuvunja agano lolote, unahitaji kuwa na agano ambalo ni superior na sadaka iliyo superior, na hakuna sadaka ambayo inamzidi thamani ya Mungu. Ndio maana akamtoa mwanae pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu ujenge madhabahu. Ukishasikia neno lolote la kinabii juu ya maisha yako, lazima ujenge madhabahu. Kujenga madhabahu, unamwambia Mungu, ninaamini kwamba ulichokisema kitakuwa. Sisi ambao tumelelewa kipindi cha nyuma zaidi, labda na kipindi ambacho nimepita, najua mimi bado niko nirika la hapo katikati, niko kwenye huu wa kisasa na kinyuma kidogo. Tulianza hapo nyuma kidogo. Ilikuwa mchungaji akisema kitu ambacho unaona kinahusu maisha yako, usubiri, umeshika sadaka, umefanya nini? Umeambatanisha, kwa sababu umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa asubiri kuita sadaka. Yaani ukishaona hili ni neno langu, unainuka bila mtu kukuambia. Unaenda unasema hii sitaki iende bila mimi kuhakikisha nimepanda kitu kwenye hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine wanaitumia vibaya, ni wao na Mungu wao, lakini najua hicho ni kitu ambacho kinastahili kila Mkristo. Unaposikia neno linalokuhusu, kuna kitu nitakuwa ufanye, usiache iende bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamuona Kwa mfano Yakobo, sasa naenda mbele kidogo, lakini Yakobo unamwona alipoinuka pale na kujua Mungu yuko hapo na akapewa ahadi, alikuwa na chupa ya mafuta tu. Alifanya nini? Alichukua chupa ya mafuta na kufanya nini? Na kumwaga juu ya nini? Juu ya ile jiwe ambalo alikuwa amelalia, akalisimamisha na kulimwagia maji na mafuta. Nakumbuka mwaka 2013 nikiwa niko Arusha, mwaka 2013 tulikuwa tuna ibada kubwa sana pale kanisani ambako nimelelewa, na alikuja Apostle Ndegi nakumbuka, na akatabiri kitu ambacho kilikuwa kinahusu maisha ya kwangu bila kujua kwamba mimi nipo, na akasema leo nataka watu wapande sadaka juu ya hii. Nakumbuka baba alikuwa amenunulia simu Nokia, kama unakumbuka Nokia touch ambayo ilikuwa imetoka, ambayo ilikuwa ni full screen alafu ukisukuma hivi na button. Ilikuwa mpya ina siku kama 5 hivi. Nasikia Mungu ananiambia itoe hiyo. Kumbuka baba alinunulia ile simu karibia 300,000 kasoro. Katikati ya ibada niko madhabahuni praise team. Nikachukua ile simu, nikachomoa kadi, ninaenda nalia. Na yeye kama wapo watu wengi limekuja li group, unajua mambo kama watu wanakujaga wengi, wamejaa. Mimi nikajipenyeza katikati nikaweka simu. Ile nainuka hivi akaniambia wewe njoo. Akanitabiria maisha ambayo nimekuwa nayaishi leo. Akaniambia wewe utakuwa mtumishi ukiwa mdogo sana. Akanichukua akaniweka mikononi mwa Bishop Olam akaniambia huyu akulee na huyo akukuze mpaka pale Mungu atakapofungua milango ya wewe kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipanda, niliamini, nimeandika. Maana siku hiyo wakati Mungu anasema hicho kitu, dakika kama 10 zilizopita wakati anahubiri, Mungu ananiambia mke wangu atakuwa mtu wa namna gani. Na hiyo notebook mpaka leo ninayo. Atakuwa na hichi, atakuwa na hichi, atakuwa na hichi, atakuwa na hichi, atakuwa na hichi. Kila kitu ambacho Mungu aliniambia. Na imekuwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujenge madhabahu. Sasa sitaki kukuambia ufanye nini, ila Mungu akikwambia kitu wakati neno limetoka akakwambia fanya, usichelewe, fanya na ufanye na upande. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni fedha, iwe ni jambo, iwe ni wazo, iwe ni kitu amekwambia ufanye specific, fanya. Bwana Yesu asifiwe, ili kuijenga ile madhabahu. Kwa hiyo tunaona mtoto anatembelewa na Mungu kwa sababu ya baba. Haleluya. Twende mstari wa 7, tutatembea mpaka mstari wa 12. Hapo hapo tu kwenye Biblia ya Kiswahili. Anasema watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Familia nzima kama unaijua ya Abraham na uzao wake umetembea kuwa na wake wazuri kwa sababu ya agano. Hebu ogopa, Biblia inasema ni mzuri. Na watu wasiowajua wana wa Israeli hawezi kuelewa wazuri mpaka uwaone wanawake wa Israeli walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiambiwa yeye ni mzuri mpaka wakuwa wakipita mahali wafalme hivi, unajua maana hichi kitu watu wanakichukulia simple. Ilikuwa wafalme ndo wanaruhusiwa kuwa na mke mzuri kuliko, yani kama kuna mwanamke mzuri kwenye nchi alikuwa ni wa mfalme. Sasa kiasi kwamba mfalme ambaye kwenye nchi nzima ana mwanamke bora kwenye nchi hiyo, akimuona mke kama Sara alipita akiwa na miaka kama 70, mzee, lakini watu wanachanganyikiwa, haya huyu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 naonyesha tu madhabahu inafanya nini. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akamchungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Mstari wa 9, Abimeleki akamuita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Kwa maana yake mfalme alishamchukua. Kitu ambacho hakikutokea ni kwamba hakuna mtu aliweza kufanya chochote na huyu mwanamke kwa sababu madhabahu haikuruhusu. Ukimwangalia Abrahamu hivyo hivyo, wala huhitaji kumlinda. Mwache mtu aje na kichwa mbovu aingie hapo, kwa sababu ya madhabahu aliyoijenga. Wale unasikia wale walipata changamoto gani? Waliacha kuzaa, maana yake walipoteza nguvu za kiume, kwa sababu mtu alijenga madhabahu juu ya maisha yake.
Nashangaa mtu hata waende, hata hawajaribu kufanya, hamna kitu kinafanyika. Sababu kuna mtu amejenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, tuendelee mbele, anasemaje? Anasema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala naye mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Tuendelee mbele. Sasa imagine huyu mfalme hajaokoka, lakini anajua kulala na mke wa mtu na kutia wapi? Hatiani. Basi Abimeleki akaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mke lazima atauawa. Twende mbele. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki katika nchi yenye ukame, akapanda na mwaka huo huo akavuna mara 100 kwa sababu ya madhabahu ya babake. Amechukuliwa mke wake kinyume, alikuwa auliwe, lakini mke wake amehifadhiwa kwa sababu ya madhabahu ambayo baba yake ameisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Tunaona hizo ni miracles and multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu akawa mtu mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kwa maana yake hakuishia hapo, anaendelea kufanya nini? Kutanuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mstari wa, yani kipindi hiki chote tukienda mpaka mstari wa 22. Tuendelee tu mstari wa 14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi hao Wafilisti, kila kitu wakamuogopa na kila kitu, si ndio? Twende mstari ule wa 20 kwenda 22. Mstari wa 20 kwenda 22. Mstari wa 20 kwenda 22. Anasema wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Maana yake alikuwa ana visima vya babu yake vimefukiwa na baba yake, alafu anavifukua visima vya baba yake, wanapata maji anafukuzwa, anafukua, wanapata maji anafukuzwa. Hiki ndio cha mwisho, anafukua, wanapata maji anafukuzwa. Tuendelee mbele, anasemaje? Anasema wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Twende 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Sasa hapa ndo amepata mahali pa pumziko, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. We are now occupying. Ndio maana nilisema jamani, wakati mwaka huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kutuma attack, wa kushambulia. Kwa sababu kabla hujapewa nafasi lazima ushambulie. Lazima ufanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa na matokeo na matokeo kiasi kwamba wale waliokuwa na mnyang'anya wamepata wote visima, sasa hawawezi mnyang'anya tena. Wamekufungia duka hili, umefungua duka jingine na linafanya vizuri. Wakasema hii frame sijui hakufanyia fitina, ukaongezewa kodi ukahama ukaenda kichochoroni unafanya vizuri. Huko hakufanyia fitina tena, umetoka kichochoroni umeenda kabisa nyumbani kwako, watu wanakufuata kununua nyumbani. Sasa umefika mahali hawana cha kufanya tena. Walisema mwanzo ni pale frame ulipoiweka ndio maana unafanya biashara. Sasa hivi umekaa kichochoroni mahali ambako hata bango hamna, lakini bado kelele ni nyingi, watu wanakuja ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye Yeremia 1 mstari nadhani ule 22 pale mwishoni anasema watashindana nawe lakini hawatafanya nini? Hawatafanikiwa. Kushindana watashindana na sisi mwaka huu. Watataka tusifanikiwe mwaka huu, lakini kushinda utafanya nini? Tutashinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna madhabahu nyuma yake imesababisha mambo yakawa mepesi. Tuendelee mbele. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba, mstari wa 24. Bwana akamtokea usiku ule. Sasa amefanya haya yote, Mungu alikuwa hajajidhihirisha, anasikia sauti. Hasa hapa mstari wa 24, Bwana akamtokea usiku. Anasema Mungu akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Nimekujia kwa sababu ya baba yako. Kipindi hichi baba yake ameshalala, hayupo duniani. Anasema usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Ndio maana nawaambia watu, zawadi unaweza kumwachia mtoto wako ni zawadi ya wokovu na kumjua Mungu. Maana hata wewe ukiondoka Mungu atabaki nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu, sio kwa ajili yako. Kwa sababu ya mtu aliyenijengea nini? Madhabahu. Naikumbuka madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine tunafanya huduma, tuna kirambas na Mungu sio kwa sababu tunataka. Kuna watu walifanya maagano na Mungu wao wakasimamisha madhabahu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 25. Akajenga madhabahu, akaelewa, oh, hapa lazima na mimi nisimamishe madhabahu. Madhabahu baba imenibeba kipande hichi, lakini kipande hichi nahitaji mimi mwenyewe kusimamisha madhabahu yangu. Maombi ya baba yako na mama yako atakusaidia kweli, utafika mahali, lakini kuna mahali inafika sasa usimamishe madhabahu yako. Neema na rehema zitakufunika kwa kipande fulani, lakini kuna level ya ushindani unahitaji wewe usimamishe madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Ukiendelea kusoma huko utaona wakafanikiwa tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 20, Mwanzo 28 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 28. Tutakuwa tunakisoma mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu tutaruka tutaenda wa 10, tutaenda wa 7, alafu tutaenda wa 10, hivyo hivyo. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Sasa Isaka anakaribia kuondoka, anaanza kuacha mausia kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema, ondoka uende Padan Aram mpaka nyuma ya Bethueli baba wa mama yako, mpaka nyumba ya Bethueli baba wa mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Mstari wa 3, na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Kabla sijaendelea mbele, umeona swala la kuoa liko very sensitive. Anachaguliwa mpaka wapi akaoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna movie fulani hivi ya kifalme, kuna binti mmoja alikuwa anakaribia kuolewa, na alipofika hatua ya kwenda kuolewa akawa amependwa na yule kijana wa kifalme, lakini wazazi wa yule mfalme wakasema hairuhusiwi, hamwezi kuoana. Yule binti akamwambia, kwani unipendi? Yule kijana alimwambia, ninakupenda, lakini hatuoi kwa sababu ya upendo, tunaoa for the kingdom. We marry for the kingdom. Ndoa ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni kwa ajili ya ufalme wa, chochote kinachokuondoa kwenye ufalme wa Mungu iko hakikufai. Mtu yote ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano alafu unajikuta unatoka kwenye mikono ya Mungu, huyo mtu sio sahihi. Haijalishi umelewa kiasi gani na pendo la huyo mtu, kama linakutoa kwenye uso wa Mungu, huyo mtu hafai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaelekezwa mpaka mahali pa kwenda kuchagua. Kwa hiyo huwezi kuoa mtu yoyote, hata kama ni Mkristo na yupo MTBC, huwezi kuoa mwanamke yoyote. Sio kila mwanamke kwa sababu ameokoka anakufaa, na sio kila mwanaume kwa sababu ameokoka anakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwa mwanaume kama mwanamke, wewe ni jenereta la kuendesha maisha yake. Kama jenereta lako ni KV 2 na yeye anahitaji KV 15, utaungua, utabasti, utafloti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka mume wa kukushika mkono, mwe mmeenda mnapiga Facebook nini, mume wako ni prophetic, yuko kwenye maombi masaa 24. Kila saa anasikia Bwana anamsemesha. Utagombana na huyu mtu kama wewe huna huo wito wa generator la kumsaidia. Wala sio kwamba ndoa ni mbaya. Wewe ni generator ambalo sio la hiyo gari. Wewe sio generator la kurani hiyo mitambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Likija generator lenyewe likimwona naomba kwanza, lenyewe ndo nasikia upendo umezidi, yani linataka likae huko chumbani liombe naye masaa 24. Hamna tabu mbaya kama mtu ana KV 24 alafu Tom mwanaume wewe ni KV 10. Akija anaona maono kuliko wewe, kwa sababu amejiweka chini ya mtu ambaye ana maono machache.
Na yeye jenereta lake ni la kufanya maono makubwa. Mnaanza kugombana, mnaanza kuunguzana. Unasema mwanamke ana, huyu mwanamke ana, huyu mwanamke ukoje? Hawezi kutia, hawezi kunyenyekea, hamna. Hii ni KV kubwa kuliko uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima upate mtu ambaye ni kwa ajili yako. Nilikuwa namsikiliza Duncan, mtumishi wa Mungu Archbishop William Duncan kwenye ushuhuda wake juzi tu hapa, alikuwa anahojiwa akasema, mimi sijamuoa mke wangu ili apike. Mke wangu tangia namuoa najua kwamba yeye sio mpishi. Na sio kwamba hajui kupika, akipika anatumia muda mrefu kiasi kwamba ule muda wangu wa kula najikuta tayari nimeshamaliza mfungo. Nataka nianze mfungo na namaliza kula kupika. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, usijihangaishe, wewe fanya mambo mengine, nitakuletea, nitaajiri chef wa kupika. Lakini vile alivyokuwa na vihitaji ndani ya mke wake alivikuta vyote vipo, kasoro hilo la upishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona ninadanganya, ingia kwenye internet, ametangaza mwenyewe. Bwana na waheshimu hao ni wazee wakubwa sana kwenye hii eneo. Kwa hiyo siwezi kusema, sio kwa kuaibisha au kwa kusema, lakini ni kitu amekisema kama mfano akiwa anatoa ushauri kwa vijana. Wewe unachagua mtu kwa sababu ni handsome, mtoe watoto wazuri. Ni binti mzuri mweupe, wewe ni mweusi. Au wewe ni mweupe unataka mweusi mdailuti. Bwana Yesu asifiwe. Au wewe ni msichana ulikuwa unataka mzungu upate chotara. Moja ya mimi nilikuwa nataka kupata machotara. Nilikuwa namtania mke wangu juzi, mimi usinge unipata. Nilikuwa nataka kuoa watu wa nje. Kichwa changu ilikuwa inafikiria machotara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukapata chotara na wewe ukafanya chotara kwenye maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, nawaambia kama kwanza naongea kama kijana kwa sababu tuko vijana wengi hapa, si ndio? Naongea kama kijana kwa sababu I really enjoy my marriage. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ninafurahia ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu aliniwezesha kuchagua kitu ambacho kinanifaa, ni jenereta langu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jenereta langu. Na kwa mahali ambako nimepita, nimemshukuru Mungu kwa nini nilimchagua huyu binti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni zaidi ya tunavyoona kwenye movie, kwenye video, kwenye nini. Maisha uhalisia yako tofauti sana sana kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona babake anamwambia ukienda kuchagua usichague kwa namna nyingine, chagua kwenye nyumba fulani. Haleluya. Anaendelea mbele, kijana anatoka anaenda mbele, anakutana na nini? Na ile sehemu ambapo baba yake amefanya nini? Baba yake ameijenga hiyo madhabahu babu yake, si ndio? Mstari ule wa, tukienda pale mstari wa 10. Mstari wa 10. Sasa hizi naomba tuwe tunasoma Biblia. Kwa hiyo tukikuwa tunasoma tunatembea tu, si ndio? Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, Mstari wa 11, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa, limeshuka. Akasema, akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama ngazi ilisimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Tuendelee mbele. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa wale wote waliojenga madhabahu na wanatajwa hapa. Mungu wa Abraham alijenga madhabahu. Isaka alipomsikia Mungu akajenga madhabahu. Anambia mimi ni baba, ni Mungu wa baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Nchi hii ambayo umelala hapa, alikuwa hata hajui hiyo mambo. Anaambiwa taarifa mpya, hapa ulipolala nitakupa wewe na uzao wako. Alafu anaendeleaje? Mstari wa 14, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazi na kusi, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa au watajibarikia. Tuendelee mbele. Na tazama mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapoyafanya hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Akafanya nini? Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Madhabahu inapojengwa inasababisha lango la mbinguni linakuwa wazi. Jenga madhabahu nyumbani kwako. Huwezi kuomba kwa sababu hujageuza nyumba yako, sebule yako kuwa madhabahu. Geuza madhabahu yako, ile sebule iwe madhabahu. Uone ukiamka usiku kuomba mambo yatakayotokea. Toa sadaka maalum. Fanya kitu ambacho Mungu atakuagiza, kama ni kuweka mafuta, kama ni kutoa sijui sacrifice, sijui ni nini ambacho Mungu atakuelekeza ili uiactivate kuwa madhabahu. Maana manyumba ambayo tunaishi mengine watu wametoa na makafara humo ili kujenga hizo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Damu saa nyingine zimemwaga huko, wewe paweke wakfu kwamba Mungu, hii ni madhabahu yako. Anza kuwa na constant prayers. Ukitaka kuomba usiende mahali pengine, rudi pale. Omba hapo. Tafuta spot kwenye nyumba yako ambako hapa ndipo mahali nitakuwa naombea. Patenge maalum kwa ajili ya Mungu. Alafu anza kuomba uone kama hapo mahali hapata kuwa active. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza siri moja ambayo nawasaidia watu ambao wanasafiri. Unapoenda kwenye chumba, watu walipokuwa wanakaa pale, kuna kitu kinaitwa spirits remained behind. Kuna roho zinabakigi. Siingii kwenye chumba chochote nikagusa shuka au kitu chochote kile kabla sijapatakasa pale na kupageuza kwa madhabahu ya Mungu. Maana unaweza ukaingia kwenye kachumba ukalala ukaanza kushangaa huko usiku kuna kitu linakushika kwa nguvu. Kwa sababu uchafu uliokuwa unafanyika pale ulialau roho fulani izaliwe pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaingia tu kwenye chumba unashangaa ulikuwa una uzinzi kabisa, umeingia kwenye chumba umelala kwenye kitanda tu hivi. Ukiamka umebadilika. Hapo amelala mashoga usiku uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Hapo amelala kahaba na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Change that place to become an altar. Geuza hilo eneo liwe mahali patakatifu pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema baada ya kulisikia lile, kama tunavyomwona Abraham alivyofanya asubuhi na mapema akambeba mtoto kwenda kutoa sadaka. Unaona naye akaamka asubuhi na mapema, chukua jiwe, hakuwa na kitu kingine chochote kile, akalisimamisha, akamwaga mafuta kupaweka mahali hapo wakfu. Ndio maana nikawaambia sio lazima iwe sadaka, saa nyingine ni mafuta, saa nyingine ni sikiza maelekezo ya Mungu anakuambia ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe, ili kuactivate hilo eneo kuwa madhabahu yake. Haleluya. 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 Kwa unaona Mungu aendelea kuzungumza na two generations, ana vizazi viwili vilivyopita vinatamkwa, Mungu akija kuzungumzia na watoto waliofuata. Kwa sababu ya nini? Madhabahu iliyokuwa imejengwa. Haleluya. Haleluya. Lakini kujenga madhabahu ni hatua ya kwanza. Ni hatua ya nini? Ya kwanza. Kuihudumia ni kitu kingine pia cha muhimu sana. Tusome Wafalme, tunamalizia na hii Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 11 na kuendelea. Anasema, lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Kwa mfalme alikuwa ameshaanza kutafuta nguvu za giza, kuuliza kuhusu vita na nini. Alafu hapa mtu akasema kuna nabii. Mstari wa 12. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Mstari wa 13 anasema, Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa baba yako na manabii wa mama yako. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Tuendelee mbele. Elisha akasema, Bwana, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama nisingemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, nisingekutazama wala kuonana na wewe. Mstari wa 15, ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Hapa tunaona neno tena linatoka la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtamwaga hamtauona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, nanyi na ng'ombe zenu na wanyama zenu. Anasema mvua haitanyesha, upepo hautakuja mseme kwamba ndio umeleta maji, lakini maji yatajaa kwenye bonde. Hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele nikuone. Usipolishika neno la kinabii kinachotokea ni nini? Twende. Usipojenga madhabahu nini kinatokea? Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana, kwa sababu alikuwa ameshaona haiwezekani. Atawatia wa Moabu mikononi mwenu. Wameshaidiwa, mnaenda kwenye vita, mtashika hao wa Moabu. Mstari wa 19. Nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakaja kwa njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji. Wakati wa kutoa sadaka. Basi Wamoabu wote waliposikia ya kuwa wafalme hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Manake wao waliposikia kuna vita walisahau lile andiko na lile neno. Wakati wa kutoa sadaka wakashangaa maji, hawakutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Wakati Mungu amelithibitisha neno lake hawajafanya chochote. Wanaangalia maji, wakaona vita vimekuja, wakabeba silaha. Si wanajua kupigana? Twende tukapigana hivi vita. Mungu ameshasema. Hawakufanyia nini? Hawakupanda madhabahu, hawakutengeneza madhabahu kwenye lile andiko. Twende mstari wa 23. Kumbuka siongelei fedha hapa, naomba tuelewane. Mungu atakachofanya nini? Atakachokuongoza ili ujenge. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ndiyo damu hii, bila shaka hawa wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzake. Basi sasa enyi wa Moabu, nyara hizo. Twende mbele. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu kama ilivyoambiwa, hata wakakimbia mbele yao. Kwa hiyo wa Moabu walipigwa na kukimbia, wakaenda wakipigana wakiwapiga wa Moabu, hata yani waliwatoa wa Moabu waliwavamia wao, wakawapiga wa Moabu mpaka wakawarudisha kwenye nchi yao. Unaelewa maana ya huo ushindi? Umeelewa maana ya ushindi? Lakini kumbuka hawakufanya kitu walipoambiwa lile neno la kinabii, si ndio? Ngoja nionyeshe kilichotokea. Mstari wa 25. Wakaibomoa ile miji kama walivyoambiwa, wakatupa katika kila mahali palipo pema kila mtu jiwe lake. Walikuwa wametembea na mawe. Wakapajaza, wakaziba chemchem zote za maji kama Mungu alivyosema. Unabii unaenda kutimia kabisa, umeona eh? Wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kir-Haresethi tu, wakayasaza mawe yake, ili wenye kombeo wakauzunguka, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vita, ona kitu kinachotokea. Mfalme alipoona wanakaribia sasa kuuvamia mji wake na kuingia kuharibu, wameshashinda kila kitu. Biblia inasema alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki, hawakuweza. Maana yake kuna nguvu inazuia. Tuko pamoja? Mstari wa 26. Naye mfalme wa Moabu ndipo alipoona kwamba imeshindikana, mstari wa 27, ndipo akamtwaa mwanae wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake. Yaani maana yake anatoa kama Yesu, kama Mungu alivyofanya mwana wa pekee kuwa sadaka. Anajua huyu ndio mrithi wa kiti changu na sina mwingine wa kurithi kiti changu, lakini potelea mbali huyu namuweka kama sadaka. Akafanya nini? Akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Sio tu alimchinja, alimuwasha moto. Hii ndio level ambao wapinzani wako wapo. Anageuza mtoto wake anakuwa taira, yupo radhi kupoteza huyo mtoto, na ndo mtoto pekee. Washa moto mtoto. Biblia inasema hasira kuu ikawaka juu ya Israeli. Ama anasema waliwapiga na kuwarudisha nchi yao kwa sababu ya sadaka. Ndio maana tunasema baba ametufundisha hichi kitu, akasema kinachotawala kwenye dunia hii sio Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye ana madhabahu yenye nguvu duniani.
Maana Mungu kwa utiisho wake ni marufuku kwa yeye kunyosha mkono wake kugusa chochote duniani. Anakuwa amelikufuru neno lake. Maana kinachotawala duniani ni mwanadamu. Lakini ili umruhusu Mungu lazima umpe sehemu ya kutenda kazi ambayo ni madhabahu. Kama hamna madhabahu, maisha yako yanakuwa tu yamekaa. Ndio maana wafanya biashara wameenda mbali kabisa. Wakitaka kufanya biashara wanauliza ile eneo lafaa. Waenda kwa mganga, wanasoma. Nilete bidhaa gani? Nilete mwezi gani? Wao wanaelewa mambo, wameenda kiroho japo kwenye ufalme wa giza. Sisi wana wa Mungu ndio hatutaki kufuata mambo ya kiroho. Tunaamini elimu yetu, mafanikio yetu na uwezo na experience ya maisha, tutafanikiwa tu kwa sababu ya hiyo. Na wajua watu ambao tu, kama mko hapa mtakuwa wa kweli, na wajua watu ambao wanapiga kazi ngumu na hawafanikiwi. Ambapo wewe mwenyewe unasema ningekuwa nafanya kazi kama huyu jamaa ningekuwa tajiri. Ana msuli wa kazi lakini hazalishi. Hana matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue sio wenye mbio wao wanaoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye madhabahu nyuma yao ndio wanaoshinda. Na maana Biblia inasema kitabu cha Isaya, avunjaye amepita mbele yetu, ametangulia mbele yetu. Wewe avunjaye wako umeyuko wapi? Najua ni tofauti kusema Yesu alafu hujajenga madhabahu, huna mahusiano, huna hiyo connection na yeye, na mtu ambaye anaita Yesu ambaye ndio tegemeo lake la mwisho. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Malaki kwamba itajulikana mwisho wa siku tofauti kati ya aliyo nini, anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu, anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu. Kutakuwa na tofauti tu kwenye haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wako wa kujenga madhabahu, kuimarisha madhabahu yako. Huu ni mwaka wako wa kuja hapa uabudu tu. Hamna praise team, hamna nini, njoo. Huu ni muda wako, unakuwa ukiwa kwenye gari lako unaenda kazini unanena kwa lugha. Huko unafanya kazi unanena kwa lugha. Huko unatembea unanena kwa lugha. Unajenga madhabahu yako. Tunashindwa na ndugu zetu wanatembea na tasbihi zao, wanaomba kila saa. Hatuna impact kwa sababu hatuna madhabahu yenye nguvu. Tuna maneno tu lakini hatuna nguvu. Tumekuwa kama wana wa Skewa ambao wanaita Yesu yule wa fulani lakini sio Yesu wao. Bwana Yesu asifiwe. Jenga madhabahu. Hii itasaidia watoto wako, hii itasaidia maisha yako, hii itasaidia msuli mdogo ulionao leo utaleta matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie jenga madhabahu. Hebu simama hapo ulipo tuweze kujenga madhabahu zetu sasa. Haleluya. Hebu fungua sauti yako. Na mimi sihitaji kukushurutisha sasa, si ndio? Hebu omba, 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 mwambie Bwana, mwambie Bwana, natamani madhabahu yangu imarike mwaka huu. Natamani nisimame mwaka huu. Hili neno sitaki lipite kama miaka mingine. Tumeambiwa mwaka wa kuzidisha, tunasikia shuhuda, mimi sina. Umepita mwaka wa matokeo, sioni. Sasa mwaka wa kuoccupy. Nisaidie Bwana. Omba, omba tu. Wala hata usinongoneze. Kwenye maombi haya huhitaji kunongoneza, maana hatutubu dhambi. Hapa ni maisha yako. Na Biblia inasema mtu atashibishwa kwa maneno ya kinywa chake. I really wish kuona watu wanaoomba. Hawa ambao wako hapa ndo wanaoshangilia mpira. Nataka nione sauti za watu wanaoomba. Wanaelewa tuko kwenye wakati gani. This is our time to be violent with the enemy. Huu ni wakati wetu wa kuwa na hasira na adui. Miaka inaenda, huwezi kuolewa. Kila ikifika mtu ameleta nia, anataka kutoa na mahari, kuna vitu vinaharibika tu. Wewe usione ni kawaida. Kila ukisema mwaka huu naoa, unachukua hatua kabisa, kuna kitu lazima kivurugike. Sio kawaida. Kila mwaka ukisema nafungua biashara, unaandaa mtaji, watu wanaumwa tu, familia inataka, ina mtu anaumwa, yule amelazwa, hela yote inapotea. Hiyo sio kawaida, hiyo sio kawaida. Hiyo sio kawaida. Hiyo sio kawaida. Leo tujenge madhabahu zetu. Omba pamoja nami, fungua sauti yako. Sema, Ee Yesu, leo nimesikia neno lako na neno lako ni kweli na amina. Nao umesema neno lako litaambatana na ishara Na maajabu na miujiza na karama za Roho. Thibitisha neno lako ndani yangu. Unasema kwenye Isaya 40, unampa nguvu yeye aliyechoka na kumwongezea nguvu yeye aliyezimia. Niongezee nguvu katika jina la Yesu. Zaburi 35 unasema unaimarisha miguu iliyolegea, mikono iliyolegea. Imarisha nguvu yangu tena, imarisha nguvu yangu tena, nipe uwezo wa kusimama na kujenga madhabahu iliyo hai kwenye maisha yangu. Ninayaombea maisha yangu ya usomaji wa neno, ninayaombea maisha yangu ya maombi, ninayaombea maisha yangu ya ibada, yakaamke tena, yakaamke tena. Ile hali ya kupenda kuabudu nyakati zote katika roho na kweli ikaingie ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisilazimishwe, nisisaidiwe, kwa jina la Yesu. Omba, fungua sauti yako. Kama una sababu ya kukaa, unaweza ukainuka, tembea, chukua hatua, sema na Bwana, zungumza. Tunasababisha mambo kutokea. Baba anasema mambo hayatokei tu, yanasababishwa kutokea. Hata kuomba hakuji tu. Unapochukua hatua kwamba nataka niombe, ninafungua kinywa changu. Biblia inasema fungua kinywa chako nami nitakujaza sana. Unapokuwa na kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, unachohitaji wewe ni kufungua tu sauti yako na kumwambia Bwana, niko hapa, shika kinywa changu, nipeleke hatua nyingine katika jina la Yesu. Natamani kuona watu wanaoomba. Usinongoneze, usishangae, mwambie Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Nimechoka kuwa mtu ambaye kila siku lazima niombewe, kila siku lazima maisha yangu yana changamoto, kila siku lazima nirudi pale pale, kila siku afya yangu inakuwa na mgogoro. Nimechoka maisha hayo, nimechoka maisha haya. Kwa jina la Yesu leo ninainua madhabahu, ninainua madhabahu, ninainua madhabahu, ninainua madhabahu, ninainuka kuomba, ninainuka kuomba. Fungua sauti yako, fungua tu sauti yako. Kama unaweza kunena kwa lugha, inua sauti yako, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu na unasikia kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, sogea tu hapa mbele, tutaomba pamoja nawe, na Bwana anaenda kubadilisha lugha yako, anakupa lugha mpya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Paulo akasema, je, ulipoombewa ulipokea kujazwa kwa Roho? Watu wakasema hapana. Akawaekea mikono nao wakajazwa na Roho. Unatamani kwenda level nyingine ya kunena? Sogea tu mbele tuombe kwa pamoja na Bwana atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaenda kuimarisha kila aliyezimia, kila aliyechoka. Ukifika hapa usimwangalie mtu. Wewe funga macho yako mwambie Bwana. Wewe ukifika hapa funga macho yako mwambie Bwana, ninatamani uniamshe, ninatamani uniamshe. Kila mahali nimelala, natamani uniamshe. Kile kipawa changu, kule kuimba kwangu, kule kuhubiri kwangu, kule kuelewa maneno kwangu, kule kunabii wangu, kile kitu ulichokuwa umenipa, yale macho ya kiroho ambayo ulikuwa umenipa, nataka Bwana uyawashe tena, nataka Bwana uyaamshe tena. Wewe umuombe, lingana na Bwana wako, lingana na Mungu wako, lingana na Mungu wako, lingana na Mungu wako. Mwambie Bwana, ni kiu yangu, peleka maombi yako. Biblia inasema Yesu aliomba akiwa katika kulia na machozi, na Bwana alimsikia kwa sababu alikuwa na moyo ambao unamhofu Mungu, alikuwa na moyo wenye kiu na Mungu, alikuwa na moyo unaotamani kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Omba katika jina la Yesu. Kanisa lisiloomba, Mkristo asiyeomba ni mtu aliyekufa. Umauti unakujia unaposhindwa kuomba. Kwa hiyo usikubali kama Mkristo ukashindwa kuomba. Fungua sauti yako, fungua sauti yako. Wale ambao wanatamani kuweza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, weka tu mikono yako juu. Hauhitaji hata kusema maneno mengi, hauhitaji kusema chochote, unahitaji kuruhusu tu Roho Mtakatifu atumie kinywa chako, atumie tu kinywa chako, aweke maneno yake ndani yako, na unapoachilia hivyo anakujaza kwa level nyingine katika jina la Yesu. Bwana, ninaweka mikono yangu juu yao sasa, neno lako kwamba tutaweka juu yao Na watapokea kipawa cha Roho kwa jina la Yesu Kristo, kulingana na kiu aliyo nayo, akajazwe na Roho Mtakatifu, akajazwe na Roho Mtakatifu, akajazwe na Roho Mtakatifu, apokee ujazo, apokee ujazo, apokee ujazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ujazo wa Roho, ujazo wa Roho. Kila roho za adui zinazozuilia maisha yako zikaachilie leo katika jina la Yesu. Loose in Jesus name. Achia katika jina la Yesu. Uende viwango vingine, upokee ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, ukatembee na nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Uombaji wako ukawashwe tena, maisha yako ya kiroho yakawashwe tena, kiu yako ya kiroho ikawashwe tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Humuongezea nguvu yeye azimaye, yeye aliyechoka unamuongeza nguvu katika jina la Yesu Kristo. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwamba tukikuomba lolote Bwana kwa jina lako tunakipata katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa jioni ya leo. Asante Bwana kwa dakika chache. Hebu tamka juu ya anga la mahali hapa kwamba Bwana akaliwashe, Bwana akaifanye madhabahu yake kuimarika zaidi, akaendelee kuongeza moto juu ya madhabahu hii katika jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu. Tunatamka Bwana, unaachilia moto wako juu ya madhabahu hii, unaiwasha tena zaidi moto ulio katika madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Unatuongezea nguvu zaidi, unaongeza uweza zaidi, unawasha mahali hapa na anga la mahali hapa. Kila atakayeingia mahali hapa atakutana na nguvu yako, atakutana na uweza wako, atakutana na kiu ya wewe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kila ambaye anapita kwenye dhambi, kila anayeishi maisha ya dhambi, anapokanyaga kwenye kanisa hili, madhabahu hii itasema naye, madhabahu hii itasema naye, madhabahu hii itasema naye, naye hatabaki vile alivyo. Ule ukawaida na kuzoelea maisha ya dhambi, kuanzia sasa unaachilia nguvu inayosababisha watu wasiwe kwenye comfort ya kuishi kwenye dhambi, wasizoelee kuishi maisha ya dhambi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia maji yako ya uzima yanayokausha kila njaa, yanayoondoa kila kiu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamani ishara, miujiza na maajabu yakatendeke kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ishara za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu ziamke tena kwenye kanisa lako, zionekane wazi wazi, isiwe kwa namna ya kupapasa, tukazione wazi wazi. Wasiojua kuimba wakaweze kuimba, wasiojua kupiga vyombo wakajue kupiga vyombo, wasiojua kuomba wakaanze kuomba, wasioona wakaone, wasiosikia rohoni wakasikie kwa jina.